Na kwa upande wao, baadhi ya vijana kutoka sekta binafsi wamesema pamoja na kuwepo kwa taasisi nyingi za kuwawezesha kupata mitaji, changamoto bado ni kubwa, ikiwemo masharti ya mikopo na pia bidhaa wanazotengeneza kukosa masoko. Na tukielekea huko Madagascar, wapiga kura wanajitayarisha kwa duru ya pili ya uchaguzi wa rais hapo Disemba 19, kwa vile hakuna mgombea kiti cha rais aliyepata zaidi ya asilimia 50 za kura. Kufuatana na matokeo yasiyo rasmi yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi mwishoni mwa wiki, marais wawili wa zamani Andry Rajoelina na Marc Ravalomanana waliongoza katika uchaguzi wa Novemba 17. Matokeo rasmi yatatangazwa na mahakama ya katiba katika muda wa siku 9 zijazo. Rajoelina aliongoza akipata asilimia 39.19 za kura, akifuatia na Ravalomanana aliyepata asilimia 35.29. Kulikuwepo jumla ya wagombea 36 ambao hivi sasa wataanza mazungumzo ya ushirika na wagombea wawili wa kwanza. Huu utakuwa ni uchaguzi wa pili unaofanyika kwa amani huko Madagascar tangu ghasia za mwaka 2009 pale Ravalomanana alipotangazwa kuacha madaraka kutokana na malalamiko ya wananchi na Umoja wa Afrika kueleza kwamba ilikuwa ni mapinduzi.